Yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we,
Sasa unatakiwa umhudumie huyu mtoto.
Hafu Jere, mbona zidi kunichanganya? Wewe unajua anatakiwa kulipiwa shilingi ngapi huyu? Yaani mimi Jere nikamlipie kweli huyu mtoto milioni na 200,000.
Sasa wewe unashindwa nini kumlipia huyu mtoto kwa ng'ombe hizo karibia ng'ombe si 300 si 600 ambazo unamiliki NTEMI? Unashindwa kuuza ng'ombe watatu wangapi ukamlipia ada mtoto wako huyu? Hujui kama kesho na kesho kutwa huyu huyu unayemuona wa kawaida ambaye atakuja kukusaidia.
Hivi bora ng'ombe tena ng'ombe mkajiwa na ng'ombe kite sumuni tu.
Sawa.
Unajua gharama ya ng'ombe wewe?
Unatakiwa ubadilike NTEMI, toka kwenye hayo maisha.
Toho naye magaluru. Tuongee kitu kingine. Mimi siwezi kuuza ng'ombe.
Mimi nakuacha uende na wanao.
Nenda bwana.
Bye Teddy.
Afu na wewe. Yaani kuona ongea ongea makabila kabila yako, mimi nitakuwa nakuacha unatembea huko, bora tu unashinda huko unakusanya kuni. Ona na tumacho yako kiti michembe.
yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Rebeka, ikabi kinehe mpaka nose ūtolwa na nkīma ng'wichishi?
Lemi, naledeba ya mliyoshangaa sana, lakini nūnene natūtogagwa, ūmoyo gūlīyūsata, natī nene.
Alū ūkūlema ūnzunīlīja mamiyo ūwamuzi ūlīnabo bebe?
Īmila jise Basukuma ūbise shītīho īshikolo sha gīko gete, lakini nalīyigasha nibūja gete ūmami akapandīkwa nakī mpaka wamula kwīta gīko, mpaka nahaha nataalī ūkūpandīka īlijibu. Na hambūhambū gīkī ningale ūko nalī, nalīyigasha kwa amani, nalīyoteswa take mnamva.
Īlamaana ūbebe ūkachora abayanda pye ahanzengo gwise būkūgaya, ūbona ūkatolwe na nkīma ng'wichishi.
Hivi Lemi ūlīnielelwa hene? Nalīkūwīla amni natatogilwe nene, nūnene ūmoyo gūlīyūniluma.
Ūmami oko nang'hwe itatizo būlebi. Īhaha ūlīishi kinehe ahenaho?
Amateso ayo nalīgapandīka nalīmana nene dūhū, natī na amani, ila angū ūkaka wane washokile.
Wizile nanalī?
Alī na nshikū,
Aho ūng'wīla ūhaya kinehe?
aho nang'wīla ūniwīla gīkī.
Alī akwitaidi mpaka nanalī aho ūbebe ūlīteseka?
Mjomba, unamaanisha mdogo wangu kapata mchumba na kaolewa?
Ndiyo, ameshaolewa mjomba. Ingawaje nashindwa kuelezea aliyemuoa ni wa jinsia ya kike.
Jinsia ya kike. Unamaanisha nini unaposema jinsia ya kike?
Na yemaanisha ni kwamba aliyemuoa ni mwanamke, yani aliyemtolea mahari.
Nani huyo?
Unamkumbuka Bibi Gati?
Ndio namfahamu. Lakini katika kumbukumbu zangu nakumbuka yule bibi alikuwa hana kijana wala hana mtoto wa kiume. Sasa kaolewa na nani pale?
Si unajua mila ya Wakurya, anapokuwa hana mtoto anaenda kutoa mahari kwa mtu ili alete pale nyumbani na baadaye apate mtoto.
Mzee wangu, nakusikitikia sana. Nilipofika jana kila kitu nilikifahamu na nilienda mpaka kwa Rebeka.
Asante sana. Kumbe umefika kwa Rebeka. Hebu niambie Rebeka anaendeleaje kule?
Līnīyo natūmana kwasababu ngūndebile ūmami nang'hwe, īmana īsho shikampandīka ūnene mpaka nahaha natūmanaga, īmana nūkakana kang'we atizūkūlūpūka aje nalyo kwanza mdogo mdogo.
Pole sana. Alīyo hene ūmamiyo nalīmana gete īmila jise Abasukuma tūtajaga chene. Pole.
Tūlekanage na genago tudage minzī tūje kaya make yani.
Sawa.
Majaribu utakosa pa kushika.
Unajua ni bora mtu ufe mawazo yabaki kuliko kuishi afu mawazo yamekufa.
Alex, unaanza kunitusi.
Sio kwamba nakutukana mzee, umekufa kimawazo.
Unanifananisha na mtu aliyekufa mimi?
Kumbuka kwamba mtunza ngoma ndio mchagua wimbo. Mjomba, hivi kweli umejishauri na akili yako yote kabisa, umeamua kwenda kumwezesha mdogo wangu Rebeka kwa mwanamke?
Alex, umetoka hapa nyumbani, umeenda mjini kule, umezunguka umezunguka umezunguka, ukapewa umbuyu sasa na vijana wenzako kule, ndio ukauleta hapa. Unanipangia wewe amri ya mimi? Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Kumbuka wewe ndio niliyekulea, umekulia hapa kwangu, unaletea upumbavu wa hivyo.
Sina maana hiyo mjomba. Unajua mjomba, muda mwingine mtu anaweza akaongea akaonekana amekosa heshima na amekosa adabu, na kutegemea wewe kwa kila jambo. Wewe ndio ungekuwa kiongozi wetu mkubwa wa kutuongoza sisi.
Ulitaka kulie wapi wewe? Au ulitaka aolewe kwa nani? Niambie kama wewe ndio unaenda unachagua kwamba niende kwa fulani nikamuone fulani ndio amuoe, uniambie sasa.
Mjomba, unajua muda mwingine naweza nikaongea nikaonekana nimekosa heshima, alafu muda mwingine ikaonekana kwamba mimi nakudharau wewe. Wewe ni mjomba wangu ndio, sikatai. Lakini kumbuka kitu ulichokifanya sio sahihi kabisa.
Nakupenda sana Zena, lakini kwenye hili sidhani kama naweza kuvumilia.
Jeremia, unataka kuniambia?
Hata kama vipi Zena? Vipi kama ungekuwa wewe? Tazama sasa hadi muda huu baba yangu yuko hospitali na hajitambui. Hivi nawezaje kuyafurahia haya mahusiano yetu? Yana faida gani?
Jeremia, mimi na wewe ndo tunapaswa kumaliza tofauti zetu.
Kivipi Zena?
Usiwe hivyo Jeremia. Tambua hata mimi baba yangu yuko polisi.
Baba yako kuwa polisi ni kwa sababu ya usalama wake. Na mimi baba yangu yuko hospitali sasa hivi.
Najua unavyojisikia Jeremia, lakini hakuna mtu mwenye dhamana na maisha yangu tofauti na mimi mwenyewe. Swala la kutokuolewa mimi na wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Nitaumia sana Jeremia ukiniacha.
Unajua unanichekeshaje? Inawezekanaje wakati baba yako alishaweka nadhiri ya kumdhuru babangu? Hebu niambie mama yangu, haya mahusiano yatakuwa na faida gani?
Napoteza mwana kisa mifugo.
Itulia kocha litigwaga wogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikoko twala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akoko gunana kobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo.
Naomba nikuombe kitu kimoja, kwamba nenda kamshughulikie baba yako ili atoke polisi, na mimi nikamshughulikie baba yangu ili atoke hospitali. Sijui atakuwa na hali gani, anaweza katoka mzima au sio mzima.
Usinifanyie hivyo Jeremia, nitaumia sana.
Naomba nikutakie siku njema na maisha mema.
Jeremia, usinifanyie hivyo.
Nitaumia.
We bebe, unataka nini? Sasa mbona umeamwaga maziwa? Tenda kuuza nini sasa? Hivi wewe mtoto, hivi Teddy kwa nini?
Lakini si nimemwaga kidogo tu.
Kidogo maziwa yote hivi unajua yanakotoka maziwa, unajua kuchunga wewe? Hivi Teddy, mbona lako nikandia?
Sasa mbona mnapenda kunikaripia?
Nikaka. Hivi wewe mwanike ukutunikandia kete nikinebe. Sasa maziwa umeyamwaga na kakuje kiruria. Nabakosha kihi. Teddy ulako ujana ulako ni maneno nakosangeko.
Yaani kwenye hili naona mzee Simoni kazidi sana.
Kaka, unawezaje kusema hivyo wakati Zena ni mpenzi wako?
Jene, hivi nawezaje kuvumilia kwa kitendo hiki alichokifanya mzee Simoni?
Kaka, hili sio kosa la Zena. Hili ni kosa kafanya baba yake. Hawezi kustahili kubeba hukumu za baba yake. Huo ni kama unamkosea
Aliyefanya kile kitendo ni nani?
baba yake.
Mtoto wa nyoka.
Hiyo ni misemo tu, hawezi kuwa nyoka.
Sasa ndo ujue kabisa kwamba walioweka hiyo misemo walikuwa na maana sana, sio kwamba walikurupuka tu. Kifupi ni kwamba kutokana na hili lililotokea, usione kama kuna sababu ya kuendelea kuwa na Zena.
Ila ni kweli kaka, hicho unachokisema kiko sahihi. Unaweza ukamwoa Zena na ukatetea adui mkubwa sana kwenye familia yetu. Sina budi kukubaliana na wewe.
Na kuahidi kuwa siwezi kumuoa Zena. Ni bora matumizi ya sabuni kuliko Zena.
Sabuni? Matumizi ya sabuni ndo nini?
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mbona mtoto unanipa shida toka umekuja hapa, yani ni kelele tu kila siku. Sinunui sasa mchele.
Ntemi ng'wanone. Obebe kineshi. Nibolo tuigwaga. Kombo ko mwana mwene wizelile. Makelele olobolela makelele omwana mwene atoganda.
Aka katoto kila siku mimi napigiza nao, kwanza kanaongea makabila ambayo siyajui. Kakobesa aka.
Dad, I'm sorry. Grandma, mimi nishamwambia baba I'm sorry.
Kigwa lulu. Hama kabila kilo wake nayo. Anko tujeye. Wako tula.
Ole ntumbafu.
Nale mpolo nene.
Otena masala ndekwela.
Grandma.
Ii. Ali. Luganda lwa mwana huyu. Kwa mzee Mari huyu.
Alahole myala.
Anko kunyanya mwanga.
Kwani enyangwange tikobe.
Tena mabele washoka mjini
Noro ebi na muntu doho bantu bakalyaga kwani obebe bole lyakukuja. Lentwe lyangwa gokoyo lilola gine lentwe lyalyo.
Vipi na wewe, nini kimekupata? Mbona unalia?
Dada, ni Jeremia. Jeremia hanitaki. Kisa baba amemjeruhi baba yake.
Nikadhani unamlilia baba aliyeko polisi, kumbe unakililia hicho kimwanaume chako.
Dada, wewe unanilaumu ujue nahisi kiasi gani ninampenda Jeremia.
Hata kama umetoka hapa ni muda gani umetoka? Unazurura zurura tu kwenda kukitafuta hicho kibwana chako, si ndio?
Dada, naomba uniache. Nilionao kichwani ananitosha.
Mtu kama amesema hakutaki, unamng'ang'ania wa nini? Niambie, wa nini?
Selina, nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu. Sitaki nikuvunjie heshima. Naomba uniache.
Mjomba. Mjomba. Ah, samahani, tuongee mapema maana kuna sehemu nawahi mjomba. Shom.
Marahaba.
Ah, mjomba. Kiufupi mimi kuna kitu ambacho kimenileta hapa. Mimi mjomba, kiukweli hichi kitu sikielewi, mdogo wangu kuolewa na mwanamke mwenzake. Hauoni kama hii ni kinyume kabisa na maadili ya sisi wa Afrika?
Kijana, wewe ni mtoto mdogo sana. Hiyo ni kawaida tu. Ameolewa kwa sababu ya nini? Ya kupata mali.
Kwa mzee wangu, mlikaa na mjomba, mkajadiliana, mkaliona kabisa iliko sahihi, mkaamua kumuozesha mdogo wangu, bila kuangalia thamani yoyote.
Nimekosea wapi? Kwanza pale kulikuwa na mbuzi, nikamshauri mkapata ng'ombe. Sasa zile ng'ombe na wewe tafuta mwanamke wa kuoa uoe.
Mjomba, wewe ndio ulikuwa mshauri mkubwa sana kwa mjomba wangu, Ulishindwa kumshauri kitu kingine cha kufanya, ukaamua kumshauri kwa sababu tu ya kupata ng'ombe tu. Mkae mkijua kwamba kivyovyote vile mdogo wangu nitamrudisha, iwe kwa jasho au kwa damu.
Na kwa kweli wanavyosema kwamba mjini hakuna maadili, na kweli nimejionea mimi mwenyewe.
Kwanza mimi naona naendelea kukaa hapa, sioni cha msingi nachozidi kusubiri hapa.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Nicheleweshea chakula wakati unajua nikitoka shamba lazima nile. Ina maana hujui majukumu yako mama.
Naomba unisamehe mume wangu, lakini mama aliniambia nisifanye kazi yoyote ile.
Mama ndo amekuoa wewe, wewe ndio unahitaji unihudumie mimi. Hebu changamka basi nile.
Naomba unisamehe sasa hivi tu mume wangu.
Changamka bwana, mimi nina njaa, nimetoka shamba, nahitaji nile.
Haya.
Yaani mume wangu namuonea sana huruma shemeji Jeremia, na ukizingatia hana hata pesa za kumtibu baba yake.
Ni kweli. Na pia tunajua kwamba tuna muda mrefu sana tujaenda porini. Kwa mimi naamini kabisa kwamba matatizo ipo siku yataisha. Shemeji, karibu.
Karibu Zena. Karibu tule.
Karibu chakula.
Kino nyanda kumlengo sawa, umunako shauri yaka.
Nyanda wane tuli sawa. Lima na huiza kushika bushibonisha koro bakasaya gaila wikala na kaupimizu na tuma na rumoyo gwakwe hama tala pimilile.
Akirango na kuwira mbayo keko nkubye.
Ah, deo.
Kubya ke.
Yani hao tukifukije kahena utukuyomba kumpeja mwana wane umwenu yo mwana wane. Utamaneke kumwana mwana wirombulyani. Umwana wirombulyani. Na sawo nene na nina. Abaswahili bakayomba mtoto wa mjomba ni mama yake. Ina maana nene nelisawa na nina.
Kwa hiyo bebe lulu uli mai.
Deo.
Wanje kunituka nangu.
Uyo wahuba nani ube wahaya giki ubebe huli mayu.
Uru niyompe mama wewe yakuchanganya gete angu. Nakuwiraga giki nali sawa na nina unene. Nali sawa na nina. Itigiki nali mama. Munene.
Hangi nakuchanganya kine unene lulu.
Wanje kunituka angu nene kunituka na giko. Leo fikiria kachiza. Uli nabo shauri wawiza kati lakini hena tukushika kati yange hena hotuntuku wane.
Lakini bebe huwa yomba giki ubebe huli mama.
Tulekana kero deo tukwiba nashiku jingine ruru.
Wibona shiko jingene wa haya kuli mama tu bebe.
Vipi Zena? Mbona uko hivyo?
Jeremia dada
Jeremia?
Amekufanya nini? Au amepatwa na nini?
anitaki tena.
Maria, hivi unahisi Jeremia anaweza akamwacha Zena wakati unajua wazi jinsi anavyompenda?
Hapana, mi siwezi kuamini.
Basi mnawishi tuanze kula. Hilo jambo tutaendelea nalo baadaye.
Hapana shemeji, mi sijisikii kula.
Unajua kinachonishangaza, ili swala linahusikanaje na mahusiano yao?
Alafu pia mi natakiwa niwahi nyumbani, sababu dada nimemtoroka ajui hata niliko.
Basi sawa. Mume wangu, naomba tumsindikize.
Maria, tunamsindikizaje mgeni wakati chakula kiko hapa?
Unajua unanichanganyaga sana Veronica. Yaani katoto kenyewe kanaongea sijui makabila gani unaniletea pale nyumbani. Sasa tunaishi nako vipi sasa?
Ila wewe, hivi Mtemi na matatizo gani? Kwa hiyo uelewi anachozungumza mwanao?
Yaani kwa kweli yule mtoto unaondoka naye Veronica, mimi nakwambia unaondoka naye, mimi siwezi kukaa naye pale nyumbani.
Wewe kuniita na kunitoa kule kote na kufika hapo sidhani ni rahisi kiasi hicho. Na ninapocheka na wewe usinichukulie poa. Na yule mtoto hawezi kuondoka. Yuko mahala sahihi kabisa. Awali nilikwambia nipe pesa niweze kumpeleka mtoto shule, ukagoma.
Peleka yule mtoto, mimi nakwambia siwezi kukaa naye, nimeshakwambia. Niuze ng'ombe na kuje mashamba kwa ajili ya kale kajinga. Siwezi kuuza hata ng'ombe mimi.
Hivi wewe Mtemi wewe una akili sawa sawa wewe? Eh? Huo ujiuji ulioko kichwani mwako lini utakutoka?
Ngoja basi Veronica, nakwambia hivi, ng'ombe ndio kila kitu kwangu mimi Ntemi. Ng'ombe.
Nisikilize wewe. Nachotaka ni mwanangu kusoma na yuko pale ili wewe uweze kumhudumia. Nimemaliza.
Bora uende. Na hapo ndio inapatikanaga sasa lile gap la mimi na yeye kuongea. Unakuja unanilembulia niuze ng'ombe kwa ajili ya kale kajinga, ng'ombe na mashamba. Tena usinichanganye.
Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, eh, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo.